Ya elimu wanapinga pendekezo la kupunguza silabasi kama njia mojawapo ya kuokoa kalenda ya shule ya mwaka huu. Mkurugenzi wa taasisi ya mtaala nchini KICD anasema hilo litapunguza viwango vya ubora wa elimu nchini. Mwanahabari wetu wa maswala ya elimu Sharon Baranga na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mjadala wa jinsi kalenda ya shule ya mwaka 2020 inaweza kuokolewa ili wanafunzi ambao wangali nyumbani wasirudie madarasa waliomo kwa sasa. Baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu wamekuwa wakitoa mapendekezo kama vile kupunguza silabasi ili wanafunzi wafunzwe zile masomo ambayo wadau hao wanadai ni muhimu. Lakini mkurugenzi wa taasisi ya mtaala nchini KICD hakubaliani na wazo hilo.
When we develop curricula, as you say, you set topics, subtopics, and sometimes we have what we call sub-subtopics of what learners would learn over the curriculum period. For example, in the current system, 8 years of primary, 4 years of secondary. In the new system, 6 years of primary, 3 years of junior secondary, 3 years of senior secondary. Now, when you do that, then the most important point is to decide which topics are prerequisite. What is it that learners need to learn before they learn further topics, before they learn further topics? So it is not a very easy decision to decide that you combine topics or subtopics.
Kulingana naye, kuunganisha mihula miwili huenda kukaathiri ubora wa viwango vya elimu.
We can save time, but we shall be detrimental to the child, because then they will not have given them the prerequisites that they need to be able to progress well into the subsequent topics.
Pendekezo lake likiwa,
If we can reduce the time we spend on the school holidays without removing them, because still our learners have to take a break. For example, in the third term, you are aware that schools close just around 8th to 10th of November normally. There's nothing stopping us from having learners go up to the middle of December, around 15th of December. That will be a lot of weeks already saved. We can also think about adding an hour or two, because you don't want to overload the learners to the normal school hours. You know, if we are going to normally begin teaching at 8:30, then we stop teaching at 3:30. Can we start teaching at 7:30 and stretch our teaching time up to maybe about 4 o'clock without removing the time these children should have for playing?
Huku serikali ikiendelea kuthamini jinsi watakavyookoa kalenda ya shule ya mwaka huu, mtaala mpya pia umekumbwa na changamoto kutokana na kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona.
In school component, which learners do with the support of their teachers and within the school environment. So I would say in terms of challenges, that has been grossly affected by the COVID-19, because as you are aware, we sent learners home and therefore we stopped doing what we were doing in school.
Hata hivyo, walimu wanapendekeza kuwa wanafunzi walio shuleni waendelee na masomo, kwani kuna hofu ya kusambaza virusi vya korona wakiruhusiwa kwenda nyumbani. Sharon Baranga, TV47.